Basi tunaanza hapa kwa bibi ambaye basi alikuwa anaviziwa na mtu ambaye asiyemfahamu, basi ikabidi anje kujitetea pia. Basi na kwa hiyo hali ya kujitetea, kuna mahali ambapo akaelekezwa kwamba basi aweze kuenda, basi na akaanza kushambuliwa bila mtu ambaye asiyemfahamu, na kumbe mtu ambaye anayefanya hizo visa zote basi ni mdogo wake wa damu kabisa. Basi na huyo mdogo wake basi ako na wivu na dadake, kwa sababu basi dadake alifahamishwa kwamba ndio mtu ambaye basi atakayerisi mali zote. Basi bibi ambaye ni mdogo wake wa damu basi akaanza kujikuta kwamba basi wivu zinamfanya kwamba anataka aweze kumwangamiza dada yake mkubwa. Basi na dada yake pia ni mtu ambaye si mnyonge, basi alikuwa afagilii ushamba, kwa sababu aliona kwamba basi dadake ameanza kumzingua. Basi kitu ambacho nitakusii niweze kuungana na sisi na kusubscribe ili uweze kufatana na sisi hadi mwisho. Na kama ndio mara ya kwanza kupatana na hii channel, basi usisahau kushare, kusubscribe na comment, utakuwa umetisha kinoma noma. Basi tufollow kama KinjaJustin TV. Big up sana kwa watu wote ambao wanaendelea kutufuatilia kutoka Tanzania, kutoka Kenya, kutoka Burundi, kutoka Uganda, kutoka Mombasa na Congo. Big up sana kwa watu wote ambao mnaendelea kutufuatilia na kutusapoti. Basi God mwenyewe aendelee kuwa bless. Basi na kama unatufuatilia ukiwa TikTok, basi usahau pia kupita pale YouTube na kuweza kusubscribe. Basi na wacha tuende kuungana na sisi hadi mwisho. Basi tunaona kuanzia hapo kwa bidada ambaye anaenda kwa jina la Savana. Basi ni bidada ambaye alikuwa acheki na yoyote, na basi mara ghafla akaanza kujikuta kwamba basi anaanza kushambuliwa na huyu sniper ambaye asiyemfahamu. Basi na bibi ni mtu ambaye basi alikuwa na ugomvi na mtu yoyote, basi kabidi aanze kujitetea, na kwenye hiyo harakati ya kujitetea basi akajikuta kwamba basi ameweza kumlenga na kumshambulia mtu ambaye basi asiyekuwa na hatia. Basi na baada ya kuona kwamba basi ameweza kumwangamiza mtoto ambaye basi asiyekuwa na hatia, basi kabidi aweze kupanda kwenye basikeli yake na kuweza kuteramuruka, kwa sababu basi aliona kwamba ameshamwangamiza mtu, basi na aweze kukaa hapa, aweze kukaa hadi basi wanapolisi wakuje kumshika. Basi kabidi aweze kuchukua bike lake na kuweza kuenda. Na kwa upande wa pili kwa bidada ambaye anaenda kwa jina la Nikita, basi ni bidada ambaye ni mdogo wake na bibie Savana wa damu, lakini basi alikuwa anampigia huyo sniper ambaye alimtuma kwa kumwangamiza dadake na kumuuliza kwamba je, amefanyikiwa kumwangamiza dadake, lakini anadai kwamba basi hajafanyikiwa kumlenga ama kumshambulia hadi kumwangamiza, kwa sababu alifanyikiwa kutoroka na hajamwangamiza. Lakini Nikita akadai kwamba wewe ni mjinga, basi nimeweza kukupea kazi ya kumwangamiza mtu lakini unashindwa kufanya hiyo kazi kwa ufasaha, basi itabidi niweze kujifanyia kazi yangu peke yangu, kwa sababu dadangu lazima afariki, kwa sababu siwezi kaa na yeye tena hapa mjengoni kwetu. Basi baadaye Savana wakati alirudi, basi akaweza kudai kwamba basi leo kuna tukio ambalo ameweza kulifanya na ni tukio ambalo basi si nzuri sana kwake, basi na wakiweza kufuatiliwa basi anaweza wekwa ndani. Basi babake na mamake wakaanza kumuuliza kwamba ni kitu gani ambacho ulichokifanya. Basi Savana akaanza kuwahadisia kwamba basi siku ya leo alikuwa ameshambuliwa na mtu ambaye asiyemfahamu, na baada ya kushambuliwa basi ikabidi aanze kujitetea, na kujitetea basi ameweza kumwangamiza mtu ambaye asiyekuwa na hatia. Basi na huyu dadake ambaye ni kwa jina la Nikita, basi ni bibi ambaye ni lawyer. Basi na baada ya kusikia kwamba dadake basi ameweza kufanya maangamizi, basi na ni mtu ambaye alikuwa anamchukia, basi akapigia wana polisi simu hapo hapo. Basi na baadaye Savana akaanza kuelezea kwamba basi ilikuwa si kwa kupenda kwake, kwa sababu basi baada ya kushambuliwa basi akaanza kufanya self defense, na baada ya kufanya self defense basi ndo kwenye hizo harakati akaweza kumwangamiza mtu ambaye asiyekuwa na hatia. Lakini hapo ndo Nikita akadai kwamba wewe hakuna sheria ambayo inaruhusu mtu kumwangamiza mtu mwingine ambaye ni innocent kwa sababu ya wewe kujitetea, basi wewe itabidi uweze kuiweka ndani na uende kutumikia kifungo chako. Lakini Savana alikuwa anaelekeza wazazi wake kwamba basi hakukuwa anataka kumwangamiza huyo mtoto, lakini ilikuwa kwa bahati mbaya, kwa sababu pia yeye alikuwa anajitetea na kusaidia maisha yake ili asiweze kushikwa ama kuwekwa ndani. Lakini hapo hapo upande wa nje kasikika vingora vya wanapolisi, basi na walikuwa wameshapewa taarifa zote kwamba bibi Savana basi anaishi kwenye huo mjengo. Basi na baada ya kufika hawakukuwa na stori mingi zaidi ya kumfahamisha babake kwamba basi wamekuja kumchukua Savana kwa sababu basi ameweza kumwangamiza mtu. Basi bibie pia hakukuwa na ujanja ama kuweza kujitetea kwa sababu ni ukweli, basi na kuna ushahidi kwamba ameweza kumwangamiza mtu ambaye asiyekuwa na hatia. Basi baadaye akawekwa pingu, na baada ya kuwekwa pingu basi alikuwa anapelekwa hadi kwenye kituo cha wanapolisi. Basi na babake alikuwa anaangalia vile ambavyo basi binti wake anashikwa, na hapo hapo hakuweza kuvumilia kwa sababu ni binti ambaye basi alikuwa anampenda sana na akaweza kupatwa na heart attack, basi na hakuweza kusurvive. Kwa bahati mbaya basi akaweza kupoteza maisha. Basi na hapo mamake na bibia Nikita pamoja na Nikita basi walikuwa wamekuja kumuwaisha hospitalini, lakini hakuweza kusurvive. Na huko upande wa pili kwa bibie Savana basi alikuwa anaendelea kuhojiwa na mwanapolisi kwamba basi kulienda aje hadi akaweza kumwangamiza mtu ambaye asiyekuwa na hatia. Basi anadai kwamba pia yeye hakukuwa na hiyo nia kuweza kumwangamiza huyo mtoto, lakini ilikuwa kwenye harakati za kuweza kujitetea maisha yake, basi ndo akajikuta kwamba ameweza kumwangamiza huyo mtoto. Lakini huyu mwanapolisi basi alikuwa anamfahamisha kwamba hakuna vile ambavyo anaweza saidiwa kwa sababu hakuna ushahidi ambayo inaonyesha kwamba basi kuna mtu ambaye aliyekuwa anamshambulia. Lakini bibi Savana anashtuka sana kwa sababu pia yeye anajua kwamba alikuwa anajitetea, lakini kumbe huyu mwanapolisi basi alikuwa ametumwa na bibie Nikita ili aende kumweka ndani dadake basi na asiweze kutoka. Basi na alikuwa anamfahamisha kwamba basi akifanikiwa kumweka bibie Savana ndani basi ataweza kumpea kiasi kama kia naira milioni 20 kama atafanyikiwa kumweka bibie Savana ndani. Basi na alikuwa anapewa pesa zake ambazo waliweza kuwa wamekubaliana na bibie Nikita. Basi na baadaye Nikita akakuja kupatana na huyo sniper ambaye alikuwa amemtuma kumwangamiza bibie Savana na kumfahamisha kwamba basi ameshindwa kufanya kazi yake vile ambavyo alivyokuwa anataka, lakini wanapolisi wameweza kumsaidia kwa sababu basi bibie Savana ataweza kufungwa kama kifungo cha miaka 25 ama kifungo cha miaka cha maisha yake yote kwa sababu wameweza kufanya maangamizi. Lakini akaanza kumuelezea huyo sniper vile ambavyo basi alivyokuwa na chuki kwa bibie Savana ama ni kisa gani ambacho kilipelekea kuwa na chuki. Kumbe wakati alikuwa kwenye chumba cha baba yake basi aliweza kupata CD ambayo basi ilikuwa imerekodiwa vile ambavyo basi mali za babake zitaweza kugawanywa. Basi na akaweza kugundua kwamba basi kampuni zote ziliweza kuachwa kwenye jina la bibie Savana, basi naye kuachiwa kitu chochote ambacho ni cha muhimu. Basi ndio maana sasa kuna chuki na dadake na hadi anatamani kumwangamiza dadake. Basi na alikuwa anadai kwamba bibie Savana lazima angamie na aweze kubaki basi na pesa zote za babake na magorofa zote na hizo ofisi zote ambazo babake basi alizokuwa anaziendesha. Basi na huyo sniper ambaye basi alikuwa ametumwa akamfahamisha kwamba basi akishindwa kutoka ndani ama akifanikiwa kutoka ndani basi ndo atakuwa mtu ambaye atakayemwangamiza. Na bibi alikuwa anaendelea kugulia huku ndani, basi na mamake alikuwa anampigia bibie Nikita makofi kwa sababu amefanikiwa kumweka dadake ndani. Basi alikuwa anamuuliza kwa nini anafanyia dadake hicho kitendo, lakini Nikita anadai kwamba yeye hataki usumbufu wowote kwa sababu ameng'ang'ana kumweka bibie Savana ndani, ingawaje mamake alikuwa anashangaa kwamba huyu ni dada wa aina gani ambaye anayemweka dadake ndani. Na bibie Nikita baada ya kufanikiwa kumweka bibie Savana ndani, basi akakuja kusherehekea kwa sababu mtu ambaye aliyekuwa anatamani aweze kukua mbali na yeye ili aweze kubaki mmiliki wa mali yote ya babake, basi ameshafanikiwa kumweka ndani. Basi na baada ikafika siku ambayo mwanasheria basi alikuwa amekuja kugawanya mali. Basi na baada ya mwanasheria kuja kugawanya mali akadai kwamba basi mali zote zili vile ambavyo babake basi alivyokuwa ameacha. Na huku upande wa pili kuna basikeli ambayo basi ilikuwa inakuja hadi mjengoni kwao. Basi na kumbe ilikuwa ni bibie ambaye ni Savana, basi alikuwa ameachiliwa. Basi na wote baada ya kumuona walishangaa, hata bibie Nikita baada ya kumuona bibie Savana alishangaa sana, lakini mamake alifurahi sana kumuona tena mwanaye ameweza kuachiliwa. Lakini bibie Nikita akadai kwamba wewe utakuwa umetoroka gerezani kwa sababu haukuwa uachiliwe hivi karibuni, lakini akadai kwamba basi ameweza kuachilia kwa msamaha wa rais. Lakini bibie Nikita akadai kwamba wacha wapigie simu na aweze kuconfirm. Basi na baada ya kupiga akafahamishwa kwamba bibie Savana ameweza kuachwa ndani ama kuachiliwa kwa sababu ya msamaha ya rais. Lakini wakaanza kulitana juu kwa sababu bibie Nikita basi yeye ndio mtu ambaye alikuwa anatamani kumiliki hizo mali zote. Lakini basi mwanasheria pia alikuwa ameshaanza kumpea bibie Nikita mali zote, lakini bibie Savana akamfuata na kumfahamisha kwamba basi hawezi kumpea bibie Nikita mali kwa sababu bibie Nikita hakuna kitu ambacho kinaasilia kwamba yeye ndio mtu ambaye alikuwa amepewa hizo mali. Lakini bibie Nikita baada ya kuona hivyo basi ikabidi aanze kumwanda bibie Savana, na baadaye mwanasheria akaamua zake kutambulika. Basi baadaye bibie Nikita akamfahamisha Savana kwamba Basi ndio mtu ambaye atakayemiliki mali za babao. Lakini Savana pia anadai kwamba hakuna kitu ambacho utamiliki. Kama mimi ndo sister yako mkubwa, basi mimi ndo mtu ambaye nitakaye baki na mali zetu zote, kwa sababu mimi ndo mtu ambaye nimekukomalia. Lakini bibi Nikita anamfahamisha mamake kwamba yeye anataka kumwangamiza Savana kwa sababu ametumia nguvu nyingi sana kumweka ndani, lakini bado bibie amefanyikiwa kutoka ndani. Baadaye Nikita akamfuata mwanasheria na kumfahamisha kwamba basi anataka mwanasheria aweze kuweka mali zote kwenye jina lake. Basi lakini mwanasheria akadai kwamba hawezi fanya kitu kama hicho kwa sababu vile ambavyo babake basi aliacha usia, alidai kwamba bibi Savana ndio mtu ambaye atakaye kuwa muongozi wa familia na mali zote. Lakini bibi Savana akamfahamisha kwamba Nikita, usipofanya kitu ambacho nimekufahamisha kufanya, basi tusije kulaumiana huko nyuma, kwa sababu nitakachokufanyia wewe mwenyewe utajuta. Basi na wakati mwanasheria alikuwa anarudi kwake nyumbani, basi akaweza kutumia majambazi na wakakuja kumteka nyara. Basi na wakati mwanasheria alitekwa nyara, bibie ambaye ni Savana pia alikuwa anapita kwenye hizo upande ambapo mwanasheria aliweza kutekwa nyara. Basi na akaweza kuona mwanasheria ametekwa nyara, lakini hakufanyikiwa kupata mahali ambapo basi mwanasheria alipokuwa amepelekwa, lakini ikabidi aweze kurudi nyumbani kwao. Na huku upande wa pili mahali ambapo bibi Nikita aliweza kumteka mwanasheria nyara, basi alikuwa ameshamu mchukua jamaa mwingine ambaye basi alikuwa ni Innocent pia. Wakati bibie ambaye kwa jina la Savana wakati alifika nyumbani kwao, basi akamuuliza mamake kwamba bibie Nikita kwa wapi? Basi mamake akamfahamisha kwamba bibie Nikita hayuko. Basi na akadai kwamba bibie Nikita ndio mtu ambaye atakuwa basi amemteka huyo mwanasheria nyara ili aweze kupewa mali zote za baba yetu. Basi na itabidi niweze kumtafuta bibie Nikita kabla hajafanya kitu chochote. Basi na huku upande wa pili kwa bibie Nikita, yeye basi alikuwa anamfahamisha mwanasheria kwamba basi anataka siku ambapo atakuja nyumbani kwao basi aweze kufanya kitu ambacho anataka. Basi na akapewa bunduki ili aweze kumwangamiza huyo jamaa ambaye basi alikuwa mbele yake. Basi na ni jamaa pia ambaye alikuwa ametekwa nyara. Basi na wakati alikuwa anamwangamiza, basi bibie Nikita akachukua simu na akaanza kurekodi kama ushahidi, basi ili aweze kumtetesha mwanasheria, basi na aweze kufanya kitu ambacho basi anataka afanye. Basi na akamfahamisha kwamba basi aweze kumshutu huyo jamaa, kama anataki basi itabidi yeye ndo mtu ambaye atakaye angamizwa. Basi mwanasheria kukuwa na ujanja, ikabidi aweze kumwangamiza huyo jamaa ambaye basi alikuwa amewekwa mbele yake. Basi na baada ya kumwangamiza, bibie Nikita akachukua vitu watu wake, basi na akaweza kuishia. Basi mwanasheria alikuwa analia sana kwa sababu ameweza kufanya mauaji, ingawaje hakukuwa anadhamiria, lakini basi ameweza kulazimishwa na bibie Nikita. Baadaye Savana akamfuata mwanasheria na kumfahamisha kwamba basi anataka kuje kusoma usia wa babake vile ambavyo basi alivyokuwa ameandika na vile ambavyo anataka mali zake ziweze kugawanywa. Lakini mwanasheria basi amesha fanya mauaji, basi na itabidi aweze kufanya kitu ambacho bibie Nikita anataka. Basi na wakati alifika akaweza kudai kwamba basi bibie Nikita ndo mtu ambaye basi aliyekabidhiwa mali zote za babake, basi na kuna kitu chochote ambacho bibie Savana basi aliweza kuachiwa. Basi kitu ambacho aliweza kuachiwa ni kwamba basi ataweza kupewa pesa kama 200,000. Basi na baada ya kupewa hizo 200,000 ataweza kutoka kwenye mjengo na kuacha bibie Nikita pamoja na mali zote. Lakini bibie Savana aliweza kummind mwanasheria na kudai kwamba basi babake hawezi kumpea na hela 200,000 peke yake, basi huyu mwanasheria atakuwa anazingua kwa ama adai kwamba kuna kitu ambacho basi atakuwa amefanyiwa, kwa sababu wakati alienda kumtafuta basi hakumpata na aliona vile ambavyo basi alivyokuwa anatekwa nyara. Lakini mwanasheria anadai kwamba yeye hakuna kitu chochote ambacho kilicho mfikia, lakini hiyo ndio usia ambayo babake basi alikuwa ameacha. Basi bibi Nikita akadai kwamba wewe usiweze kumlazimisha mwanasheria aweze kufanya kitu ambacho basi hakufahamishwa kufanya. Lakini bibi Savana alikuwa anadai kwamba huyo mwanasheria anaendelea kunizingua, lakini mwanasheria alikuwa ameshapewa bunduki, basi na akamwanda bibi Savana kumfahamisha kwamba basi akiendelea kumzingua basi ataweza kumwangamiza. Basi kabidi bibi Savana aweze kutulia na asiweze kuleta vurugu yoyote, kwa sababu mwanasheria pia basi ameshakuwa mtu ambaye amemiliki bunduki. Basi baadaye akaweza kufunga safari hadi kwenye ghorofa lao ambalo basi walikuwa wanamiliki. Basi alikuwa ameenda huko ili aweze kudai kwa watu ambao walikuwa wapangai. Basi Ili aweze kuwafahamisha basi wakati ambapo watakapokuwa wanataka kulipa nyumba, basi wakawa wanalipia kwake na si kwa bibie Nikita, kwa sababu yeye ndo mtoto ambaye ni mkubwa. Lakini wakadai kwamba bwana, hili ghorofa limeshauzwa kitambo, basi na ndo mtu ambaye anayemiliki ili ghorofa. Lakini wakati huyo mzee alifika, basi bibie Savana akamfahamisha kwamba basi utakuwa umeweza kukuliwa pesa zako na bibie Nikita, kwa sababu hana documents zozote ambazo zinaashiria kwamba yeye ndo mtu ambaye anayemiliki hili ghorofa. Lakini bibie Savana basi hakukuwa na ujanja, ikabidi aweze kurudi kwa sababu ameshafahamishwa kwamba basi ile ghorofa si lao tena. Basi na baadaye bibie ambaye ni Nikita yeye basi kwenye ofisi pia alikuwa anataka tena kuuza share kwa watu ambao pia walikuwa ni wawekezaji, lakini bibie Savana akawahi kukuja na kuwafahamisha kwamba kama mnataka muweze kukuliwa hisa zenu, basi muweze kuchukua kwa huyu bibi ambaye ni Nikita. Lakini Nikita anawafahamisha kwamba nyinyi msijali na dadangu ni kichaa, lakini muweze kununua. Lakini pia wakaona kwamba baadaye inaweza kuwaletea shida kwa sababu watu ambao wanaosadikika kwamba ni watoto wa mwenye ofisi hawaelewani. Lakini ikabidi bibie Nikita amfuate tena huyo sniper wake na kumfahamisha kwamba basi anatamani aende kumwangamiza tena bibie Savana kwa sababu ameanza kumfuatilia tena kwenye vitu zake. Basi na baadaye upande wa pili kwa Savana, yeye alikuwa amepigiwa simu wakati ambapo bibie Nikita basi alikuwa ametoka kuongea na huyo sniper wake, basi akampea namba za bibie Savana, na baadaye baada ya kurudi huyo sniper akaenda akampigia bibie Savana simu na kumfahamisha kwamba basi kuna mahali ambapo anataka waweze kupatana ili aweze kumpea taarifa za bibie Nikita. Basi na baada ya kumuita bibie Savana, kumbe walikuwa wameshajiandaa na ilikuwa ni njia ya kuweza kumwangamiza bibie Savana. Basi na baada ya kufika bibie akaanza kushutiwa. Basi na baada ya kuanza kushutiwa bibie ikabidi aweze kutamburuka kwa sababu hapo afya yake ilikuwa si nzuri kwa sababu alikuwa ameshashutiwa kwenye mkono. Basi ikabidi aweze kuwaishwa hospitali. Basi na baada ya kuwaishwa, daktari alikuwa anadai kwamba basi afya yake si nzuri, lakini inabidi aweze kuwa na watu ambao watakao muangalia. Lakini bibie Nikita alikuwa basi ameuzika kwa sababu tena sniper wake tena ameshindwa kumwangamiza bibie Savana. Basi na mamake alikuwa anaumia kwa sababu msichana wake ako kwenye hali mahututi, lakini bibie Nikita alikuwa ajali na anadai kwamba yeye alikuwa anatamani bibie Savana aweze kuangamia, na baadaye akaenda kumpigia sniper wake na kumfahamisha kwamba yeye ni mtu wa ovyo kwa sababu bado ameshindwa kumwangamiza bibie Savana. Basi na baadaye huku upande wa pili kwa mwanasheria bado alikuwa anaandwa na bibie Nikita na kufahamishwa kwamba basi itabidi aweze kunyamazia kitu ambacho kilichokuwa kinaendelea, kwa sababu akiweza kufanya kitu chochote basi hizo video zitaweza kutolewa nje. Na baadaye huyo sniper wake basi alikuwa amemtuma kuja kumwangamiza bibie Savana hadi hapa hapa kwenye hospitali. Basi na baadaye akaanza kumkaba bibie Savana, na baada ya kuanza kumkaba hapo hapo daktari akakuja basi na akaweza kushikwa. Basi na baada ya kushikwa, wanapolisi walikuwa wanamwanda na kumuuliza kwamba basi ni nani ambaye aliyemtuma kwenda kumwangamiza bibie Savana, lakini anakataa kusema. Basi anapokataa kusema, basi anaendelea kusukumiwa mateso na mateso. Basi baadaye bado alikuwa anaendelea anakataa kusema ni nani ambaye aliyemtuma kwenda kumwangamiza bibie Savana. Basi na baadaye bibi akaruhusiwa kutoka. Basi na baada ya kuruhusiwa kutoka, mamake alikuwa anamfahamisha kwamba basi hawezi kuacha hizo vita ambazo zinazoendelea katikati yake na bibie Nikita, kwa sababu Nikita ni mtu ambaye basi akili zake haziko sawa, basi anaweza muangamiza kiukweli dada yake. Lakini bibie Nikita alikuwa anaendelea kuendeleza chuki kwa dada yake. Basi baadaye akaweza kumkodi dada mwingine ambaye ataenda basi kumwangamiza huyo mtu ambaye alikuwa ni sniper ambaye alikuwa anamtuma kwenda kumwangamiza bibie Savana. Basi akaweza kumpea sumu na kumfahamisha kwamba basi aende ajifanye kwamba anampelekea chakula huko kwenye magereza, baadaye aweze kumwekea hiyo sumu basi na aweze kuangamia. Basi na baadaye akaweza kufanya hivyo vile ambavyo alivyokuwa ameelekezwa na bibie Nikita, kwa sababu alikuwa amepewa kiasi kizuri cha pesa, basi ndio maana akaweza kuchukua hiyo risk. Basi baadaye huku upande wa pili wakaanza kushangaa kwamba basi huyo jamaa ameanza kutokwa na damu, na huku upande wa pili kwa Savana yeye alikuwa anaendelea zake kuvuta zake sigara akicheza zake gita. Kumbe bibie Nikita basi kuna kitu ambacho alichokuwa amewekwa kwenye hiyo sigara ya bibie Savana. Basi na baada ya Savana kuanza kupata hiyo sigara, akaanza kujihisi kwamba basi hali yake basi inaendelea kuzorota. Basi na vile ambavyo anavyoendelea kukuta hizo sigara, basi anajihisi kwamba basi anaanza kukua kichaa. Basi na baadaye akaanza kukua kichaa, basi akaanza kuzurura zurura kila mahali. Lakini kwa bahati nzuri huyo mwanasheria pamoja na mke wake basi wakamuona bibie Savana. Basi na kitu tu ambacho huyo mwanasheria basi alijua, akaweza kugundua kwamba mtu ambaye atakuwa amemfanyia hivi bibie Savana Basi itakuwa ni bibie Nikita ili aweze kubaki na mali za babake. Basi na baada ya bibie Nikita kuona kwamba Savana ameshagoroka, basi akaona kwamba ni nafasi yake nzuri ya kuweza kutumia pesa za babake vile ambavyo anataka. Basi na baadaye mwanasheria akamfahamisha bibi yake kile kitu ambacho kilichokuwa kinaendelea. Basi na akamfahamisha kwamba wanafaa kumsaidia bibi kwa sababu yeye hana makosa yoyote. Basi na mtu ambaye anaye mfanyia hivyo basi ni dada yake. Na upande wa pili mamake alikuwa analia kwa sababu basi mtoto wake ameshakuwa kichaa, lakini bibi Nikita alikuwa hajali kitu chochote. Basi na alikuwa anafurahia kwa sababu basi ameshakaribia kumaliza kitu ambacho alichokuwa anatamani, kwa sababu yeye alikuwa anatamani aweze kuuza kampuni zote za babake na aweze kuishia na pesa za babake na aweze kuacha familia yake kwenye hali mbaya. Basi baadaye bibie Savana akaweza kutibiwa. Basi na baada ya kutibiwa akaanza kumuelezea mwanasheria kitu ambacho kilifanya basi bibie Nikita aweze kumfanya kuwe kichaa. Basi ni kwamba bibie Savana baada ya kwenda kupitia katika vitu za dadake, basi aliweza kugundua kwamba basi alikuwa amemlazimisha mwanasheria kuweza kufanya kitu ambacho basi alichokuwa atamani, basi ili akuwe namfanyia vile ambavyo anavyotaka. Basi baadaye baada ya bibie Savana kupatana na hiyo video, basi hapo hapo bibie Nikita alikuwa pia anaingia, basi akaweza kumpata dadake akiangalia, lakini kuna dawa ambayo alikuwa ameshaandaa kuweza kumdunga dadake ili aweze kukua kichaa. Basi na baada ya kumdunga hiyo dawa, ndo bibie Savana akajikuta kwamba basi ameanza kukua kichaa baada ya kugundua siri ambazo dadake basi alizokuwa anazificha. Basi na baadaye mwanasheria akamfahamisha pia kila kitu kwamba basi yeye alikuwa hana nia ya kuweza kumpea bibie Nikita hizo mali za babake, lakini ilikuwa njia ambayo bibie Nikita aliyoitumia kumfanya mwanasheria aweze kuonekana kama ni muuaji. Basi ndio maana mwanasheria akaweza kumpea bibie Nikita mali zote za babake. Basi baadaye bibie Savana akaweza kujua kweli kumbe huyo sniper pia hakufariki, ingawaje aliweza kupewa sumu lakini hakufariki. Basi na akadai kwamba mtu ambaye aliyemtuma kwenda kufanya uuaji basi na ndio mtu ambaye basi ameanza kutuma watu wakuje kumwangamiza. Basi akadai kwamba basi ataenda kumwangamiza bibie Nikita, lakini baada ya huyo sniper kutoka hapo, basi bibie Savana ndo alikuwa mtu wa kwanza kuweza kumuwahi. Basi ikabidi aanze kumpelekea mateso na kumuuliza kila kitu ambacho bibie Nikita alikuwa basi anakipanga. Basi na baadaye huyo sniper ikabidi aweze kumfahamisha bibie Savana kila kitu, lakini bibie Savana ingawaje aliambiwa kila kitu, lakini bado akamwangamiza. Na huku upande wa pili bibie Nikita yeye basi alikuwa ameshaanza kujiandaa kutoroka kwa sababu aliona kwamba basi bibie Savana ameshagundua ukweli wote, lakini mamake alikuwa anashangaa kwa sababu bibie Nikita basi alikuwa amechukua bag zake, lakini wakati Savana alifika mamake akamfahamisha kwamba bibie Nikita ametoka muda si mrefu, lakini bibi akadai kwamba itabidi aweze kumfuatilia kila mahali ambapo anaenda ili aweze kumzuia. Basi na baadaye akamuwahi na kumfahamisha kwamba hakuna mahali ambapo ataenda kwa sababu yeye ndio mtu ambaye basi amemtesa na kumfanyia ubaya yote ambayo basi aliyokuwa anamfanyia. Na hapo hapo akaweza kusikia vingora vya wanapolisi. Basi ikabidi bibie Savana yeye aweze kutoroka na kumwacha dadake hapo peke yake, kwa sababu yeye alikuwa na bunduki kwenye mkono, basi na alikuwa ameshamshoot dadake. Na kumbe basi mwanasheria alikuwa ameshapeleka taarifa zote kwa wanapolisi na kitu ambacho bibie Nikita basi alichokuwa anakifanya. Basi ikabidi aweze kushikwa na kuwekwa ndani kwa sababu mwanasheria basi alikuwa ameshakusanya ushahidi wote kumkabili huyu bibie Nikita. Basi baadaye akaweza kumshika bibie Nikita na kwenda kumweka ndani. Basi na baadaye mwanasheria akaleta hisa ambazo ni za babake ambazo alizokuwa ameziandika ambazo ni za ukweli, basi na kumfahamisha bibie Savana kwamba yeye ndio mtu ambaye basi ako na right ya kumiliki hizo mali zote, kwa sababu kwenye hisa ya babake basi aliandika kwamba bibie Savana ndio mtu ambaye basi atakayemiliki hizo mali. Basi na kwa mwezi anafaa kuwa inampea mamake kama milioni 10, kwa sababu yeye ndo mtu ambaye alikuwa ni mke wake. Basi na hiyo ndio hisa ambayo basi iliyokuwa ya ukweli ya babake, ingawaje wengine ilikuwa basi mwanasheria alikuwa amelazimishwa na bibie ambaye anaenda kwa jina la Nikita ili aweze kusoma hiyo hisa ambayo iliyokuwa ya uongo, kwa sababu alikuwa amefahamishwa kwamba asiposoma hiyo basi ataweza kuangamizwa ama kuwekwa ndani. Na huku upande wa pili kwa bibie ambaye ni Nikita basi alikuwa amewekwa ndani na kufahamishwa kwamba basi atawekwa ndani kwa kama miaka 25 kwa sababu ya makosa ambayo aliyoyafanya kuangamiza watu na kuweza Kuwa mtu ambaye alikuwa anataka kumwangamiza dada yake. Basi na hapo hapo maandishi akapita, na hiyo ndio itakuwa mwisho wa simulizi yetu. Basi kwa hao wa maoni na matangazo, basi huku tucheke hapo kwenye comment section, basi na tutakujibu kwa wakati. Basi wacha tuende kupatana next. Ciao.